Fahamu Thomas Sankara, rais alikataa kulipa madeni ya nje. Mabeberu wakamkata vipande vipande. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Disemba 12 mwaka 1949, Mzee Joseph Sankara na Bi Marguerite Kinda wa Burkina Faso walibarikiwa mtoto wa kiume. Wakamuita jina lake Isidori Noel Thomas, yani zawadi ya Christmas. Thomas akawa zawadi ya Waafrika wote. Tukamwita Che Guevara wa Afrika. Thomas akatawala Burkina Faso kwa fikra za mtegemea vya nduguye hufa maskini. Watu wakaachana na fikra tegemezi, wakaingia shambani, jembe likapigwa, ardhi ikaitika, maskini wakavuna chakula, wakala na kusaza na kingine wakauza nje. Maskini wakajifunza kitu. Umaskini hauondoki kwa maombi tu, bali kwa maombi na kazi. Kipenga cha kujilisha kikapulizwa Afrika nzima. Mbio za kujilisha zikaanza. Wakuu wa dunia wakamshtukia. Ikabidi wamuue tu. Walitumia falsafa ya kill one, terrify 1000. Afrika ikanywea. Mbio za kujilisha zikaishia sakafuni. Leo kiongozi bora Afrika ni yule anayetembeza bakuli nje. Hata Zitto Kabwe wa Tanzania najua. Thomas Sankara alizaliwa katika familia ya kishua. Baba yake alikuwa military police. Hakukulia kwenye zile nyumba za kulala na kuku,mbuzi na viroboto. Alikulia kwenye nyumba ya tofali, labda ndo maana alikubali kufa kwa ajili ya maskini. Wala hakuwa limbukeni wa maisha kama Kamuzu Banda na Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Sijui kwa nini watu wengi waliokulia kwenye maisha ya kimaskini huwa hawana huruma kabisa. Angalia wazazi wengi waliosoma kwa shida kama baba yako mkubwa, wanavyotamani watoto wao wasome kwa shida, na wakati Mungu kawabariki utajiri wa kutupa. Ndio hawa wanamiliki magari lakini mwiko mtoto kuligusa na mke hajui kuendesha. Ndio maana mjomba wake Denis Mpagaze alipenda kusema umaskini sio mzuri kabisa. Umaskini unashambulia ubongo wa upendo na kupandikiza chuki. Maskini akipata matajiri jiandaeni. Tangu utoto wake Thomas Sankara alimpenda sana Mungu. Hakukosa kanisani hadi mapadre wakamshauri akimaliza shule ya msingi aende seminari, pengine angeokotamo upadre. Hata wazazi wake pia walipenda sana awe padre, lakini dogo wakatimkia jeshini. Sankara aliamini ni rahisi sana kuwakomboa maskini kwa haraka kupitia jeshi kuliko upadre. Halafu wakati wao jeshi ndo ilikuwa habari ya mjini. Ni baada ya jeshi kumfurusha madarakani Rais Maurice Yaméogo aliyekuwa kero ya Burkina Faso. Ilikuwa kipindi ambacho kijana akiona kombati la kijeshi mzuka unapanda. Binti akiona kombati mwili unasisimka. Enzi zao kujiunga na jeshi ilikuwa ni sawa na kuingia katika ufalme wa Mungu. Sankara alijiunga na jeshi mwaka 1966 akiwa na umri wa miaka 17. Alipata cheo akiwa bado dogo kabisa. Ni miaka 19 tu. Bado hajaota kitambi. Mwanajeshi kuota kitambi nayo ni habari kubwa. Tuiache bwana. Jeshi la Burkina Faso nililipenda sana. Halikufundisha kushika mtutu wa bunduki na vifaru tu, lilifundisha hadi namna kushughulika na viongozi waliochezea nchi. Ndiyo maana katika nchi ile mapinduzi ni kitu cha kawaida hadi leo. Jeshini walifundishwa siasa na falsafa mbalimbali za kimaendeleo na mapinduzi. Halafu walifundishwa na maprofesa kutoka uraiani. Profesa Adama Toure ni mmoja maprofesa nguli waliomfundisha Sankara pale jeshini. Profesa Adama alipenda kukana vijana wenye akili nyingi akiwemo Sankara na kujadili athari za ubeberu na ubepari na habari za mapinduzi ya Kisoviet na Kichina. Mijadala hiyo ilimuingia Sankara moyoni hadi kujikuta kiuchukia ubepari zaidi ya Nyerere.
Hivi kwanza unaojua ubepari? Ni hivi, ubepari maana yake una ng'ombe wawili, unatafuta dume unazalisha. Wakiwa wengi unachinja wachache. Unauza nyama kwa faida ya juu sana. Pesa unayopata unanunua ng'ombe wote wa majirani zako. Unahakikisha kijiji kizima hakina ng'ombe zaidi yako. Wewe ndo unakuwa supplier wa nyama kwa majirani zako. Unawapangia hadi bei unayotaka wewe. Atakayejaribu kufuga ng'ombe tena unamuua. Yaani watu wote watakuwa maskini na wewe utakuwa tajiri kwa vizazi na vizazi. Hayo ndo waliotufundisha wakoloni Afrika. Kwanza walituvamia, wakatupiga, halafu wakachukua vijana wenye nguvu, afya na akili na kuwapeleka utumwani kujenga nchi zao. Afrika wakabaki wagonjwa, wazee na vichaa wakiishi maisha ya ajabu kabisa. Si unayajua maisha ya Kiafrika? Maisha ya Kiafrika, una ng'ombe wawili, unawachinja wote siku hiyo hiyo. Unaita kila mwanakijiji, mnakula ng'ombe mpaka naisha. Mifupa na ngozi mnachoma. Unahakikisha hakuna kumbukumbu kabisa. Kesho yake unaanza kulia njaa. Unatangatanga kwa majirani kuomba msaada. Mwisho wa siku unaamua kuokoka na kuishi kwa kufunga na kuomba, ili Mungu akushushie ng'ombe wa miujiza. Matokeo yake unakufa kwa njaa na umaskini wa kukutosha. Huu mtego ndo Sankara aliutegua naye wakamtegua. Sankara aliamini maendeleo yasiyowalenga wengi si maendeleo. Kukua kwa uchumi wa Japan, China, Indonesia, India, Korea Kusini na Taiwan ni kwa sababu hazikusikiliza injili za IMF na World Bank. Wakati mwingine tujifunze kupitia historia. Historia inaonyesha Tanzania na Korea Kaskazini zilianzisha harakati za kusaka maendeleo kwa kujenga ujamaa mwaka mmoja. Wote wakiwa katika mazingira yaliyofanana. Leo Tanzania bado tunaganga njaa ndani ya uchumi wa kati. Na wakati Korea Kaskazini imekuwa tishio la dunia kijeshi na kiuchumi. Mwalimu alikuja na sera za kijamaa, mabeberu wakamtungua. Walimuita mwenda wazimu na ujamaa wake. Ujamaa ukageuka balaa nchini. Mwalimu alipingwa kuanzia ndani hadi nje. Waliompinga wakasema, Azimio la Arusha lilikuwa kichekesho na mzaa wenye hatari kubwa nchini. Mabepari walihofu mapinduzi ya wakulima na wafanyakazi kama yale ya Oktoba mwaka 1719 nchini Urusi kutokea hapa Tanzania. Sankara alijaribu kuonyesha misimamo kama ya Nyerere, wakamua. Tena walimtumia rafiki yake wa karibu kabisa. Afrika usaliti umezidi hadi najiuliza, hivi sisi ni uzao wa Yuda Iskarioti nini? Sema sisi tukisaliti hatujiui. Aliyemsaliti Lumumba hakujiua. Aliyemsaliti Sankara hakujiua. Aliyemsaliti Karume hakujiua. Stori za ubeberu na mabeberu zinatisha brother. Tumepoteza mashujaa wengi sana kwa jina la ubepari. Mwaka 1970, Sankara alikwenda Madagascar kwa mafunzo ya kijeshi zaidi. Huko alisoma hadi kilimo na kurudi kutafasiri elimu ya kilimo kwa vitendo. Burkina Faso enzi za utawala wake, nchi ikazalisha vya kutosha. Tofauti yetu na Sankara ni kwamba sisi tunasomea namna kujenga magorofa vyuoni na kurudi mtaani kufuga kuku wa mayai. Tunaita ujasiriamali. Ujasiriamali au ujasiri wa kuchezea digrii zetu. Hapa napo kuna hoja tata. Halafu chonganishi sana. Tuishie hapa. Sio kilimo tu. Sankara alitafasiri kwa vitendo kila alivyovisoma hadi vingine vikamdhulumu uhai wake. Kazi za Karl Marx na Vladimir Lenin ndo zilimaliza. Maana alikuwa mwanamapinduzi zaidi ya Karl Marx na Lenin. Walimfisha kama wewe ulivyo Mkristo zaidi ya Yesu. Ndio maana huachi kwa hukumu wenzako ati wanakwenda motoni. Chefu. Marx na Lenin walimfundisha Sankara kwamba ubepari ni unyama.
Yeye akaingia mtaani kukataa ubepari kwa vitendo. Wakamkatakata hadi kifo. Tena akiwa kijana wa miaka 37 tu. Huzuni na hasara kubwa. Hata ile mwaka 1981 alipopewa uwaziri wa habari ilikuwa ni ruksa kwa vyombo vya habari nchini kukosoa mfumo wa kibepari, na kweli vikafanya hivyo. Wahujumu uchumi na waporaji wakavuliwa nguo. Waziri akapewa onyo. Afrika wakubwa hawakosei. Afrika wafalme wanasifiwa hata kama wana masikio makubwa. Hiyo ndo adabu njema. Halafu ni dhambi na uchochezi kukosoa mfumo. Hilo kwa Sankara likawa gumu sana. Akachagua kupoteza uwaziri kuliko kushikana mikono na mfumo dhulumati. April 12 mwaka 1982, Sankara akapoteza kazi ya uwaziri. Inauma sana. Sankara alikuwa na hoja. Huwezi kuwa msafi katika serikali chafu. Hiyo ndo kanuni ya utawala bora. Kukataa mfumo dhulumati kwa kung'atuka. Wangapi wana ubavu huo? Waking'atuka watakula kwako. Potelea mbali. Ndo wasemavyo vijana wa siku hizi. Maisha ni mafupi sana. Acha nile kabla sijaliwa. Huo ni ubinafsi. Hivi Nyerere, Karume, Lumumba na Nkrumah wangeamua kula kama Mobutu na Kamuzu Banda, Afrika ingekuwepo? Huu ni umaskini wa upeo. Tuongezeni bidii kuutokomeza isee. Novemba 7 mwaka 1982, Burkina Faso ilipinduliwa na jeshi. Meja Jean Baptiste Ouedraogo akachukua nchi. Sankara akarudi serikalini kwa cheo cha waziri mkuu. Brother akatumia cheo kupinga ubepari na wakati ndo wenye nchi. Hapa alisukuma gari akiwa ndani yake. Wakamshusha na kutupwa jela. Sankara akapoteza uwaziri mkuu kwa sababu ya misimamo yake ya kizalendo. Alitimliwa kwa sababu alikuwa kero kwa rais wake na mabeberu. Kumfunga jela Sankara ilikuwa dhambi takatifu kwa sababu aliibukia ikulu. Ni baada ya makapteni wake vijana wakiongozwa na Kapteni Blaise Compaoré kupindua nchi. Wakamtoa Sankara gerezani na kumpeleka ikulu. Yaani unalala jela unamkia ikulu. Mungu Bwana. Ndio maana hadi wasela wanampenda sana. Msela mmoja aliingia kanisani, akakaa kiti cha nyuma kabisa. Mchungaji akamwambia pita mbele kabla hatujaanza ibada na tunaomba tufungulie ibada kwa maombi. Watu wote wakafumba macho na msela kaanza. Sagodi, tazama wanao tuko fiti kinyama. Hamna noma wala ndumba. Amani mwanzo mwenga. Yaani mzuka ile mbaya. Mwanao alidedi msalabani kisa uboya wetu sisi masela. Yaani Sagodi, nimekubali wewe ni jembe na mshua wa kweli yani. Amen. Waumini ilibidi wafumbue macho hata kabla maombi hayajaisha. Mungu ni fundi bro, shauri zako.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.
www.pio.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.
Sasa tuendelee. Hoja ni ukuu wa Mungu kumtoa Sankara gerezani hadi ikulu. Muammar Gaddafi ndo alikuwa wa kwanza kuyatambua mapinduzi na kumpa big up Sankara kwa sababu ndo aliyafadhili. Rais wa tatu akaanza kuijenga Burkina Faso bila mbwembwe na ngonjera. Castro, Che Guevara na Jerry Rawlings wa Ghana ndo walikuwa marole model wake. Uzalendo kwanza, mengine yatafuata. Sankara nikampenda bure yani. Sankara akafanya mapinduzi ya kweli. Alipindua kuanzia jina la nchi hadi uchumi wa nchi. Hapa River ikaitwa Burkina Faso, yaani nchi ya watu. Nchi ikapata neema. Unajua wakati mwingine majina yanaweza kuwa vikwazo na mafanikio. Hata Biblia inakiri hivyo. Baada ya Sarai kuitwa Sara na Abraham kuitwa Ibrahim, baraka zilimiminika ndani ya malango yao. Biblia ni tamu sana, hasa ukiisoma umevaa miwani chanya. Donald Trump anakwambia, duniani kuna vitabu viwili tu, Biblia na kitabu alichokiandika yeye. Trump bwana. Anyways, na wewe kama mambo hayakuendei ndivyo sivyo, jaribu kubadili jina lako uone. Tutajuaje? Afrika si ndo zetu bwana, kubambikiziana majina bila kujua yamebeba nini. Sankara alitawala kwa miaka 4 tu, Burkina Faso ikatoka Jehanam, ikawa peponi bwana. Maskini wakaonja maisha. Kila aliyependa shule alisoma, aliyeugua alitibiwa, mwenye njaa alishiba na aliyesafiri alifika. Maisha yakapata ladha nchini Burkina Faso. Burkina Faso ikashangaza dunia, kujilisha bila kutembeza bakuli. Sankara akawa tishio katika ulimwengu, mabepari wakamchomoa roho yake. Bahati yao, wangezuba kidogo tu Afrika ilikuwa inachomoka kifungoni. Sijui wangekula wapi. Sankara alitaifisha ardhi iliyohodhiwa na machifu na kuwagawia maskini wakazalisha, wakasahau njaa. Sankara anasema tatizo la nchi zetu ni kupangiwa vya kulima badala ya sisi kujipangia. Ukipangiwa cha kulima utapangiwa na bei pia. Aliukwepa mtego huo wa kuwapa maskini ardhi. Hakuwauzia kwa sababu ardhi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wakulima wakalima. Nchi ikazalisha vya kutosha na kuuza vya ziada. Wahenga tukaamini kumbe kilimo kinalipa eh? Huku kwetu kilimo ni kazi ya waliokosa mwelekeo. Wazazi wanakwambia, usipofaulu jembe litakuua. Na wakati mapinduzi ya viwanda yalianzia kilimoni. Mtoto wa mkulima ukimuuliza baba yako anafanya kazi gani, atakwambia hana kazi. Kilimo ni adhabu iliyojaa maigizo. Tunafeli sana. Maendeleo ni mtazamo. Sankara alibadilisha mtazamo wa maskini kuhusu kilimo, maskini wakakipenda, kikawatoa. Halafu alipeleka pembejeo za kilimo kwa walimaji, tena bure, na wakati injili ya Benki ya Dunia na fuko za fedha duniani ilikataza. Kitu alichotuacha hoi Sankara ni kuunda mahakama kudili na wafanyakazi wazembe. Watu walichapa kazi bro. Nchi ikapanda miti milioni 10 ili kuwa na mvua ya uhakika. Palipo na miti mingi pana mvua nyingi. Ukiwa mjinga utafyeka miti. Sankara alijenga barabara na reli kwa fedha za ndani, Burkina Faso ikafikika. Katika utawala wake wanawake walikula shavu kweli kweli. Tukaanza kushuhudia maafisa wa kike kuanzia jeshini hadi wizarani na ikulu. Mabinti waliopata ujauzito waliendelea na shule. Yeye alichojali ni mwanamke kutoachwa nyuma. Katika hili Zitto Kabwe angegonga cheers na Mr. President. Kwani kupata mimba kitu gani bwana? Kwanza Afrika kitanda hakizai haramu.
Sasa iweje mimba iwe haramu katika elimu ya binti? Uharamu ni walimu kufundisha wazazi bana. Hapo hakuna shule, kuna usanii tu. Mshika mbili moja lazima imdondoke. Huu ni mjadala, tuuacheni kama ulivyo. Tuendelee na jinsi jamaa alivyopiga marufuku ukeketaji na ndoa za utotoni. Kwani kazi ya ukeketaji ni nini? Kutunza uaminifu wa ndoa. Kivipi? Waulize Wakuria. Lakini pia Sankara alianzisha siku ya wanawake. Ilikuwa ni kila Jumatano. Iliitwa Jumatano ya wanawake. Katika siku hiyo wanaume walifanya kazi zote walizofanya wanawake. Wanaume walipika, walikwenda sokoni, waliogesha watoto, walifua na kupasi nguo na kufanya usafi wa nyumba na mazingira. Walifanya kila kitu kasoro ujauzito. Hili likitangazwa Tanzania, kuna wanaume watakimbia nyumba zao. Marufuku zilikuwa nyingi katika utawala wa huyu bingwa, labda ndo maana hakudumu. Si unajua tena midomo ya watu eh? Imagine. Alipiga marufuku magari yote kifahari na kununua magari ya kawaida kabisa. Mawaziri wakatumia hayo. Yeye mwenyewe alipenda kutumia baiskeli. Washauri wake mara kwa mara walimshawishi aachane na matumizi ya baiskeli, akaamua kutumia gari lenye bei ya chini kabisa. Akapunguza mishahara ya watumishi wa serikali ukiwemo mshahara wake. Akapiga marufuku maafisa serikali kusafiri daraja la kwanza. Unajua Afrika ni watu ajabu sana. Unasafiri daraja la kwanza kwenda kuomba, na wakati anayeombwa kasafiri daraja la tatu. Sasa hapo omba omba ni nani? Hawa ndo hula misaada kabla haijafika kwa walengwa. Alipinga misaada kutoka nje akiamini, he who feeds you controls you. Aliushawishi Umoja wa Afrika kuacha mara moja kulipa madeni ya nje. Alisema hakuna sababu ya kulipa. Wao ndo walitakiwa kutulipa maana walituibia vingi enzi zile za utumwa. Hapa napo kuna hoja ya msingi. Madeni gani yasiyolipika haya? Kelele za deni la nje kukua zinachosha bwana. Tangu uhuru tunasumbuliwa na madeni ya nje. Tunalipa lakini deni linaongezeka. Afrika inashindwaje kulipa madeni ndani ya utajiri wa kutupa? Kama sio hujuma ni nini? Tunashindwa kulipa halafu wanaendelea kutukopesha tena. Hivi uliona wapi mtu aliyeshindwa kulipa deni akakopesheka? Hii ndo hoja. Anayekukopesha anajua anafaidikaje. Pengine anafaidika mara elfu zaidi. Kawaulize World Bank na IMF. Sitaki kufa mimi. Bado ninaupenda ubwabwa kwa ndondo ese. Lakini tuache matani. Sankara alikuwa mtata sana. Yaani unawakata watumishi wa umma mshahara mmoja kufadhili miradi kabisa. Alilazimisha uzalendo kama wewe unavyojilazimisha kula dawa uache pombe, lakini wapi? Pombe zimekukwida, hufurukuti bro. Halafu rais wa nchi alipiga pamba za made in home badala ya suti made in Paris na London. Mara nyingi alitokelezea kwenye gwanda la kijeshi. Aliwataka watumishi wa umma wote kupiga pamba za ndani ili kuvipa nguvu viwanda vyao. Sankara alikataa kutumia AC ofisini kwake akidai ofisi nyingine hazina. Hata picha yake kutundikwa public ilikuwa marufuku. Hakutaka kutukuzwa. Lakini pia Sankara aliwashangaa viongozi wezi. Nchi ni yako, halafu unashawishika kuipora. Mgeni atafanyaje? Sankara alijifanyia kila kitu kama alivyoona inafaa. Alitupilia mbali injili za IMF na World Bank. Wahenga mtakumbuka yale mahubiri ya Structural Adjustment Programs. Huu ni mpango ulioletwa na IMF na World Bank kuzimaliza nchi zinazoendelea kwa jina la kuondoa umaskini. Mawakala hawa wa ubeberu kutoka Bretton Woods yaliweka wazi kuwa uhusiano na ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi maskini na tajiri utategemea nchi hizo maskini kukubali kikamilifu masharti ya IMF na World Bank, ambayo ni pamoja na 1. Kushusha thamani ya fedha yake. 2. Kuongeza viwango vya riba ya benki ili kuzuia ukopaji usio wa lazima. 3. Kupunguza matumizi ya serikali. 4.
Kuondoa kabisa ruzuku kwa bidhaa na mahitaji ya msingi kwa umma kama vile matibabu, bidhaa za msingi kwa mlaji, elimu, pembejeo na zana za kilimo na mengine. 5. Kufuta tume ya kudhibiti bei ili kuruhusu nguvu ya soko itawale. 6. Kubinafsisha mashirika ya umma. 7. Kuondoa vikwazo vyote vya kibiashara. Nyerere akasema wanaodhani atabadilisha sera za ujamaa wasahau. Kwa kweli World Bank na IMF walimgombanisha Nyerere na waziri wake wa shekeli, Mzee Mtei. Wakati Mtei na IMF wakitembea na mawazo ya bepari PT Boya kwamba kwa serikali kupanga uchumi na kusimamia utekelezaji wake pamoja na soko ni kuwa ufanisi na tija. Nyerere alitembea na mawazo ya mjamaa Rini Dumont kwamba uchumi uliojengwa na kusimamiwa na serikali kwa niaba ya wananchi ndo njia pekee ya kufikia maendeleo ya kweli. Nyerere aliagiza kila waziri asome kitabu cha Rin kinaitwa Afrika Inakwenda Kombo. Hata hivyo, mwaka mmoja baada ya Mwalimu kung'atuka madarakani, Mzee Mwinyi alirudia injili ya World Bank na IMF. Tukatenda kama ilivyoandikwa katika injili ya IMF na World Bank. Tukauza mashirika ya umma kwa bei ya kutupa. Tukafuta ruzuku kwa wakulima na wakati kwao hadi ng'ombe wa mkulima alikatiwa bima ya afya. Maziwa ya ng'ombe mwenye bima na maziwa ya ng'ombe mvuta mkokoteni wa misungwi ruksa kuingia soko la dunia kwa jina la free market. Injili hiyo ilituchoma kama moto, tukapunguza thamani ya shilingi yetu. Hadi leo shilingi ya Nyerere haijaamka tena. Bado imelala fofofo. Mzee wetu Magufuli tuna imani ataiamsha tena, kwani ishara ipo. Janga kubwa kuliko yote, tukalizika Azimio la Arusha na kuzaliwa Azimio la Zanzibar. Ujamaa wa Nyerere ukabaki ni historia. Ubinafsishaji ukatamalaki nchini hadi Nyerere akasema, msipojihadhari mtabinafsisha hata magereza. Afrika tumetoka mbali na bado tunaenda mbali. Aliyekaidi injili ya World Bank na IMF cha moto likipata. Imagine, mwanaume kulazimishwa kumeza vidonge vya kuzuia mimba, hutaki unachinjwa. Sankara aligoma kabisa, wakapita naye. Huwezi kufanya maamuzi yenye tija bila kuwa na kiasi fulani cha ukichaa, alipenda kusema hivyo. Mabeberu wakatumia kauli hiyo kueneza propaganda kwamba Burkina Faso inaongozwa na kichaa. Lilipokuja swala la maendeleo, kweli alikuwa kichaa. Raisi kutumia baiskeli kwenda kukagua miradi ya maendeleo vijijini, tena bila walinzi. Alipoulizwa kwa nini hana walinzi na misafara mikubwa, Sankara alijibu kwamba wananchi ndo walinzi wake. Kwetu hiyo ilikuwa news, maana Afrika yote tulizoea akipita rais wa nchi lazima nchi isimame kwa muda. Kwa Sankara hayo hayakuwepo. Yeye na kibaiskeli chake kutekeleza ajenda ya mabadiliko. Wanaachaje kumdhuru? Wiki moja kabla ya kuuawa kwake alisema, wana mapinduzi wanaweza kuuawa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi daima. Rafiki yake Compaore ndo alimuua bwana. Halafu akaingia ikulu, akatawala Burkina Faso kwa miaka 27, akilindwa na mabeberu. Alivyoishiwa ladha alitimuliwa ikulu kama kibaka kwa sababu muosha huoshwa. Yuko Ivory Coast kwa rafiki yake Rais Alassane Ouattara akisubiri ugali wa kupewa. Hana ubavu wa kushiba. Unashibaje kwa jirani? Charles Taylor ndo alitumwa na Marekani na Ufaransa kumuua Sankara. Hao hao waliomtuma kufanya ushenzi ndo wanamfanyia ushenzi na yeye. Si wamemfunga huko kwao? Mtu mweupe hana rafiki wala adui wa kudumu, ana maslahi ya kudumu. Ni kama wewe usivyokuwa na mahusiano ya kudumu na Big G. Ikisha utamu unaitema. Wangoni wanakwambia maisha yamechacha. Yamechacha imekuwa mboga. Leo Burkina Faso ni moja ya nchi fukara duniani. Afrika nayo inaendelea kulilia chakula cha jirani. Macho na akili za watu wake ziko Ulaya. Afrika na Waafrika kwa ujumla tunaendelea kuitwa majina ya dharau, kejeli kwa sababu ya kutegemea vya kupewa. Tunaitwa bara la giza, bara la washenzi, Bara lisilo na matumaini wala utamaduni. Bara linalokaliwa na viumbe waliolaaniwa na waliokata tamaa wakisubiri miujiza kutoka Ulaya na Marekani. Lester Thurow aliwahi kusema, njia nzuri ni kumrudisha mzungu kutawala Afrika. Arudi mara ngapi? Mbona yupo Afrika hadi chumbani? Ndo anatuchagulia viongozi. Sisi ni watu wa ajabu sana. Yaani Afrika umri unavyozidi kwenda ndo tunavyozidi kuwa wajinga. Au ndio maana Richard Burton aliwahi kututukana kwamba Mwafrika anapofikia utu uzima, akili yake hudumaa na kuanzia kukua kurudi nyuma. Anaweza kuiga na kuigiza kama nyani, lakini hawezi kufanya kitu cha maana kwa sababu anajua hata kuja kukitumia. Huyu bwana alitukosea sana. Lakini hata sisi tujiheshimu bwana. Tunaendelea kuamini ulaghai wa wazungu kwamba nchi zetu ziko kwenye mzigo hatari wa umaskini. Kujinasua tunahitaji mzungu. Na kwa ujinga wetu tumeamini hivyo, tunashindana kuombeleza. Afrika yote utadhani ni wajukuu wa Matonya. Matonya alikuwa ombaomba mwandamizi katika taifa la Tanzania. Mzee Yusufu Makamba hawezi msahau. Hakuna aliendelea kwa kutembeza bakuli. Jean Ziegler, mwandishi wa Empire of Shame, anasema Sankara bado ni ndoto ya Afrika. Tukitaka kutoka hapa tulipo hatuna budi kurejea falsafa zake. Changia utafiti wa makala hizi kwa kununua vitabu vya Mpagaze, Ukombozi wa Fikra na Wasomi Huru Gerezani. Vinapatikana kwa soft copy kwa shilingi 5,000 tu kwa kitabu kimoja. Lipa kwa 0753 66 54 84. Hadi kopi ipo ya Wasomi Huru Gerezani. Kwa Dar es Salaam unaipata kwa 0785 48 73 18. Mwanza ni 0756 17 95 73. Arusha ni 0744 12 60 82. Iringa ni 0753 69 09 07. Kahama ni 0625 70 18 79. Songea 0754 34 0719. Ajenda yetu ni kuandika historia ya Afrika upya. Viva Sankara, viva Afrika. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.